Na yule ambaye ningependa tupatanishe ametuma ujumbe hapa akisema, jambo Gidi na Ghost, tafadhali naomba mnipatanishe na mama yangu mkwe ama mama mkwe, tulikosana na nikamtusi vibaya, lakini sasa inanikera sana, so please munisaidie. Namba yangu ni okay. Na hajasema kama yeye ni mwanadada ama mwanaume. Wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo tafadhali yule ambaye ametuma ujumbe hapa, shika simu yetu kutoka Radio Jambo na tuweze kukusaidia hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Hilo ndio lengo la patanisho, tulete waliokosana pamoja, wasikizane, waelewane na mambo iendelee mbele kama kawaida. Hello, habari gani?
Nzuri sana Bwana Gidi.
Ah, kumbe ni mwanadada.
Mimi ni mwanadada Gidi, nimefurahi sana kuongea na wewe leo.
Umefurahi sana. Waitwa nani?
Naitwa Christine Anyango.
Christine Anyango. Sasa Christine, wewe unatukana mama mkwe jamani.
Haki ni hasira Gidi, haki na regret, haki Gidi ni
Ah, asira mpaka unatukana mother in law. Wewe unajua mother in law wewe?
haki Gidi ni hasira, haki ni hasira tu, yani hasira inaweza fanya maneno mengine yenye hata mpaka yani Gidi tuseme nini?
Na hii hasira ilitokana na nini?
Inanikera sana Gidi.
Hebu niambie, ilitokana na nini?
Hasira ilitokana hivi. Sasa tuseme mama yangu Gidi ni mama yenye ako na wivu sana. Mama yangu ako na wivu. Sasa hata vile tulikuwa tunaishi na yeye, yani hata tuseme tukitaka kufanya maendeleo mama anakataa.
Huyu mother in law.
Mother in law, sasa tuseme hata tukitengeneza nyumba yetu anakasirika, anagombana, analeta kisirani. Alafu mume wangu ni mtu wa maendeleo sana Gidi. Sasa hawangeweza kukaa pamoja juu mume wangu kila time akikuja nyumbani ana make sure amefanya kitu. Kama ni ng'ombe ananunua, kama ni kuku, yani ni mtu tu wa maendeleo. Na mama naye hataki. Sasa alionelea mume wangu tena ni mpole, ni mtu mpole. Sasa alionelea kuliko kupigana na kuliko kuleta stress na mama, ili tutafute kashamba mahali alafu tuende tuishi huko na tuendelee kufanya maendeleo.
Oh, yani mliamua kutoka kwa boma mwende muishi kwingine.
Alinunua shamba na tukaenda kuishi mahali pengine. Sasa ni hiyo siku yenye sasa mume wangu alienda kumwambia amepata shamba. Sasa mama yangu hata alikuwa mgonjwa, alikuwa na stress, yani aliona mtoto wake anatoka, tunamwacha kwa boma, akastressiwa kabisa mpaka akasema sasa kuna mtoto wangu kijana hapo sasa alisema asikanyage hapo, asikanyage hiyo shamba yetu.
Yani anaambia mtoto wako asiwahi kurudi hapo kwake.
Asiwahi kukanyaga hiyo shamba mahali kijana yake amenunua.
Oh, asikanyage shamba ambao umenunua, eh?
Sasa kijana mtoto wangu akikanyaga hiyo shamba atakufa, na tukimleta by force atamuua. Sasa hapo ndio nilisikia uchungu sana akisema ataua mtoto wangu. Sasa ndio nikamwambia mama, sasa sisi Wajaluo kimili nasema nikiwacha mtoto nyuma, hiyo inamaanisha nimemfungia. Sasa nikimfungia sasa sina raha yoyote nikienda mahali nikiwacha mtoto wangu. Juu alikuwa anataka mtoto abaki huko.
Kwa hiyo boma.
Sasa alikuwa anataka mtoto abaki huko na akikuja hapa mtoto anakufa. Na mimi nikamwambia mama, tutaenda na mtoto hata kama atakufa ni wangu nitamzika. Sasa sisi tukakuja tu na hata wazazi wote walituleta, tukakuja kwa hii shamba mpya, tukajenga hapo, tukaanza kuishi hapo, hata sasa tuko hapo. Lakini sasa kesho yake baba yangu alinipigia simu asubuhi sana akiniambia ati mama yangu mkwe amemtusi vibaya sana, alimtusi Gidi.
Alitusi nani?
Alitusi baba yangu, sasa baba yangu mzazi.
Oh, babako mzazi, eh? Alimpigia simu.
Sasa baba yangu sasa ndiye alinipigia simu ati mama yangu amemtusi vibaya sana. Alikuwa anamtumia messages, anampigia simu, baba yangu anashika anamtusi, anamwambia yeye ni maskini.
Okay. Haya, tumalizie malizie. Alafu nini katokea? Kwa sababu hebu fupisha sasa story. Alafu baadaye.
Alafu baadaye ndio sasa vile nikawa sasa vile nilisikia sasa anaingilia baba yangu, baba yangu hana kosa yote. Sasa ndio nikaona sasa wacha nimpigie simu, nipigie mama yangu simu nimuulize ni nini mbaya. Alikataa kushika simu. Vile alikataa kushika simu ndio nikakuwa na hasira, nikamwanza kumwandikia message.
Okay. Message za matusi.
Nikamwandikia message ya matusi. Nilimwambia sasa wewe sasa vile uko na wivu hivyo, sasa kama unataka kuolewa na kijana yako Kuja ukuje ukue mke wa pili. Nilimwambia hivyo.
Ah. Okay.
Nilimwambia kuja wewe uolewe na kijana yako, na tena nikamwambia uachane na baba yangu juu baba yangu hataki kukutongoza, wachana na baba yangu kabisa.
Christine, ulisema hayo yote?
Gidi nilisema, lakini sasa mama yangu akiwa yaani sasa akakasirika kabisa. Sasa mpaka nasikia sasa majirani wananipigia simu wananiambia sijui mama.
Okay. Haya, tushakuelewa, time imeenda sana. Tunaenda kwa habari eh? Na baada ya habari tutampigia simu mama mkwe. Lakini ningependa kuuliza hivi eh? Huyu ndio mtoto wake pekee wa kipekee? Ana mtoto mwingine?
Huyu ni mtoto wa tano Gidi. Huyu mama ako na watoto 12.
Oh, watoto 12.
Huyu ni mtoto wa tano.
Huyu ni watano.
Huyu ni mtoto wa tano.
Okay, na hao watoto wake wengine wako wapi?
Au watoto wake wako Nairobi, lakini hawaelewani na mabibi zao. Sasa ni mimi peke yangu alikuwa amebaki na mimi, alikuwa anaelewana na mimi juu alishafukuza wasichana wake wote. Sasa
Okay, kwa hivyo hao wengine hawaelewani na yani huwa hawakuji pale nyumbani. Wako Nairobi wote.
Sasa ni vijana wanakuja tu, lakini nini sasa tuseme wasichana wake mabibi.
Oh, mabibi hawakuji. Kwa hivyo wewe peke yako ndio ulikuwa na at least unakuja pale nyumbani eh?
Sasa mimi ndio nilikuwa na yeye karibu, na sasa tena asha nini sasa, hata hiyo kitu inanikera inaniudhi kabisa, nataka nisonge tena mbali.
Okay. Haya basi, usijali, usijali, tutajaribu kuona vile tutakusaidia eh?
Napenda. Akigidi ni
Una miaka mingapi Christine?
niko na 28.
28. Na mume wako ana miaka mingapi?
Mume wangu ako na 28, 29.
28, 29 eh? Okay, kwa hivyo bado nyinyi ni wachanga kwa ndoa tuseme eh?
Tumekaa ni miaka yetu ya 7.
Oh, miaka 7. Okay, haya, shikilia hapo kidogo, tunajaribu kupigia mama mkwe baada ya muda sio mrefu ili umuombe msamaha, sawa? Kwa hivyo usikate simu, shikilia hapo, sawa eh?
Asante sana. Ni sawa.
Haya, wacha tumalizane na habari kwanza. Naona time imeenda sana nakwambia.
Radio Jambo Time Saver Traffic na Oil.
Hey, ama huenda mama Damaris anatusikiza na hataki kuongea jamani. Najaribu nambari nyingine msikilizaji, nione kama nitampata kwa sababu nimepewa namba mbili hapa.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tujaribu tena nambari nyingine ambayo pia nimepewa pale. Nione kama nitampata Mama Damaris. Hiyo nayo inaingia.
Halo.
Halo, habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Gidi ule wa Radio Jambo.
Wa Radio Jambo huyo.
Wana kusikia sikia tu sana.
Wewe unasikia eh?
Hata mimi ni shabiki, ingawaje saa hizi betri zimenitia chini kidogo. Sasa nataka kwenda kubangaisha ndio nipate betri ndio hata nikusikie zaidi kwa kipindi yako. Mimi ni shabiki
Oh, wewe ni shabiki wa kipindi eh?
kabisa.
Na wewe ni nani?
Mimi ni naitwa Gilbert, kwa jina la utani naitwa Hassan.
Gilbert Hassan.
Ama Opati.
Ama Upati eh? Ah, sasa bwana Gilbert eh? Nilikuwa namtafuta Mama Damaris.
Mama Damaris ni msichana wangu, pengine mama yake Damaris ni msichana wangu.
Sasa mama yake mke wako ndio nilikuwa namtafuta.
Simu yake naye ina utata utata, isipokuwa niko tu naye karibu.
Oh, yuko karibu eh?
Simu yake ina utata utata.
Ebu mpatie simu kidogo tuongee kidogo tu. Mpatie simu.
Na huwa haelewi Kiswahili vizuri.
Oh, aelewe Kiswahili eh?
Lakini ongea tu na yeye tusikie vile mtaongea.
Okay, wacha tuongee basi.
Haya.
Halo.
Halo, Mama Damaris. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna huyu msichana ambaye anasema alikosana na wewe na alikuwa anaomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kwa sababu anasema alikukosea. Unajua huyu mtoto wako ambaye anaitwa Christine
Christine.
Anyango. Unamjua?
Namjua.
Anasema alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha asubuhi ya leo.
Na kwa nini alileta huko?
Kwa sababu unajua huwa hapa tunasaidia watu kusameana na ni Wakenya wote, mtu yote ambaye anahisi kama alikosea mwenzake Tunampatia nafasi, tunampigia huyo mwingine alafu anamuomba msamaha.
Na kwa Oh.
Na yuko hapa Christine.
Wacha
Yes, Gidi.
Oh.
nikwambie.
Yes mama Damaris.
Wacha nikutumie tu message ile aliniandikia, alafu msome muone kama alifanya vizuri ama alifanya nini.
Ametuambia hayo yote, amesema alifanya makosa na ana regret. Ametuambia hayo yote, ametuambia alikutumia matusi, akatuma messages mbaya, akakutukana na anasema ana regret, anataka tu kuomba msamaha.
Mimi msamaha yangu akuje tu huku, lakini mimi atutamani kwa nini kwa radio siwezi.
Akuje mpaka nyumbani
Tena hii boma si yangu, hii boma ni boma ya mzee.
ya mzee. Kwa hivyo afunge safari aje hapo nyumbani amuongee pamoja, hata kama pia kama mzee yuko.
Lakini saa hii nataka tu nikutumie hiyo message zote tumia. Msome alafu muone alifanya vizuri ama alifanya nini vibaya.
Alifanya vibaya.
Sababu yeye mimi sikukuwa na yeye na chuki. Mtoto wake akikonjeka, mimi ndio ninaendanga tu kwa hospitali kulala huko. Hata yeye akiwa mgonjwa mimi ndio ninamshughulikianga.
Kweli kweli.
Lakini alifika tu saa kwa sababu ati amenunua shamba, akaniongeleshea vibaya kabisa.
Shamba. Hiyo si vizuri hata kidogo.
Aliniongezea vibaya, lakini saa hii vile alileta tu kwa radio, mimi hapa tuko tu na mzee. Sasa mzee tu na baba yake ndio akuambia yote.
Okay, hebu rudisha mzee basi.
Halo Bwana Gidi.
Yes mzee. Uko bado uko hapo karibu eh?
Niko tu hapa na mama huyu.
Sasa umesikia hii kesi mzee?
Naijua, sio kuisikia, naijua tangu mwanzo.
Unaijua tangu mwanzo eh? Na hawa vijana waliamua kuondoka kwa boma.
Hawakuamua, ni maendeleo tu waliamua kufanya ya kununua kashamba.
Ehe.
Hata mimi nikashukuru, hata mimi niliwapeleka huko kwenda, nikajua huko, nikawapeleka huko, wakaanza makao huko. Lakini punde si punde ikatokea kutoelewana kati ya huyo mama na mama yake huko. Lakini wameshindwa tangu waende huko, hawajarudi kwa boma yetu hii. Na usaidizi wote kijana yangu mwenye nimezaa alikatiza. Na msichana alisema bila kumupigia magoti hakuna wakati nitapata chochote kwa msichana, kwa kijana yangu. Tukakubali tu tunaishi hivyo hivyo, hakuna usaidizi, hata yeye sijamuona, hata sijui wajukuu yangu wanakaaje, na nilikuwa nawapenda sana. Na akamwandikia mama yake message zile kali kali ambazo hata kama ni wewe huwezi kubali mtu kama huyo kwa boma lako.
Na ni watoto ambao wako umemzaa alafu mke wake anakufanyia hivyo. Hiyo si vizuri hata kidogo.
Na huyo mtoto nilikuwa nampenda sana. Hata yeye ndio alikuwa kama tegemeo hapa kwangu. Hata amenijengea kanyumba, amenisomeshea watoto. Lakini huyo mama ametuseparate na yeye, na sisi tunaombea Mungu tu awe salama, sababu uzuri si yeye peke yake. Niko na watoto wengine, namba nyingine hapo mbele.
Okay, uko na watoto. Okay, mzee iko hivi eh? Unajua sisi hapa kazi yetu hapa kwenye patanisho ni kusaidia kuleta familia pamoja. Na kama huyu msichana amejifikiria na akapiga hata simu hapa ama kutuma SMS hapa Radio Jambo, inamaanisha kwamba anataka kuomba msamaha. Na hata Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtu amenyenyekea baada ya kufanya makosa, basi ni muhimu asikizwe.
Ni kweli.
Na ndio maana yuko hapa kwa line, ningependa aombe msamaha wa Kenya wasikie. Bi Christine,
Yes, Bwana Gidi.
Sasa
ebu omba msamaha tafadhali wa Kenya wasikie.
Halo.
Bwana Gidi,
Yes mzee.
rudisha kwa Gidi. Bwana Gidi,
Yes mzee.
Sikatai msamaha, lakini katika kulingana na utamaduni wa hapa kwetu kuna vikwazo ambavyo inafaa tekeleze kwa ndio hiyo msamaha ingie. Msamaha ya sauti hairuhusiwi.
Okay, nilikuwa nataka aongee tu, alafu baada hapo sasa afunge safari aje mfanye hayo mengine ya kitamaduni.
Basi kama ingewezekana angetuma kwanza kijana wangu hapa tuongee na yeye kwanza. Ndio sasa na yeye kijana yangu amlete tuongee na yeye. Otherwise
Okay, kwa hivyo kwa sasa hautaki kuzungumza naye, tuseme hivyo.
hata isitoshe hii boma hata rudi kuishi hapa tena, ataendelea na huko mahali wamenunua shamba milele na milele. Simtambui kabisa.
Umtambui.
Kulingana vile alitekana mke wangu, na mke wangu naye ndiye kipenzi changu, simtambui yeye kabisa kabisa.
Okay, kwa hivyo hata sasa hivi hamtaki kuzungumza naye.
Sina haja ya kuzungumza naye, nina haja ya kuzungumza na kijana yangu mwenyewe.
Kwa hivyo arudi nyumbani kwake aongee na mzee wake ambaye ni kijana wako, alafu kijana wako afunge safari aje kwako, alafu aombe msamaha on her behalf.
Waje hata na kijana yangu. Kijana yangu tuwe tukiongea wakiwa na kijana yangu, hiyo itasikika, lakini hiyo bushi anapiga haiwezekani.
Okay.
Hata nimemfuta kwa orodha ya watoto ambao wameolewa hapa.
Okay, kwa hivyo umemfuta, yani umtambui kama mke wa kijana wako
hata kidogo, hata hakuna wakati nitamtambua unless kijana yangu mwenyewe aje na tuelewane na anyenyekee na arudi kwa ile section alikuwa anafanya mwanzo kunisaidia, basi ndipo nitatambua huyo mwanamke.
Okay. Na mzee, acha nikuulize. Unaona ni kama huyu msichana ndio amezuia kijana wako kukusaidia vile alikuwa anakusaidia hapo awali?
100%.
100%.
Sababu wako na mtoto ambaye alikuja naye hapa kwangu. Na huyo mtoto sana sana ndiye analeta shida.
Okay. Haya basi, kwa sababu muda umeenda sana na tunataka kumalizia patanisho, itabidi niheshimu msimamo wako na labda nipatie wanajambo nafasi waweze kupatia huyu msichana ushauri.
Basi wampatie ushauri, na tena kijana yangu hata wampatie hata kijana yangu ushauri, wamwambie mahali amezaliwa arudi, atengeneze uhusiano wa mke wake na tutawasamehea na tutaendelea kuishi pamoja.
Oh, kwa hivyo kuna uwezekano utakuja kumsamehe huyu msichana Bi Christine
baada ya kuonana na kijana yangu,
baada ya kuonana na kijana wako.
Na kijana yangu akiri kwamba hizo message aliandikia mama yake ni mbaya, na huyo msichana aombe msamaha ukiwa na kijana yangu.
Okay.
Hakuna dhambi isiyosamehewa.
Ah, kweli kabisa mzee, hapo sasa nimekuelewa. Okay, wacha niongee na Christine kidogo eh. Bi Christine.
Yes, Bwana Gidi.
Umesikia vile mama mkwe na baba mkwe wamezungumza?
Nimesikia yote.
Umeelewa yote vile wamesema?
Nimeelewa.
Ni muhimu sana tuweze kuheshimu msimamo wao. Kwa hivyo itabidi wewe urudi uongee na mzee wako ambaye ni kijana wao, alafu aende nyumbani aombe msamaha. Kama kuna shughuli fulani ya kitamaduni mnafaa kufanya mmalize. Na mzee amesema wazi kwamba hakuna kosa ambalo aliwezi samehewa. Kwa hivyo uende utasamehewa.
Lakini mimi nilikuwa nataka tu yani niwaongeleshe tu hapa kwa redio, yani at least wanisamehe hapa juu hata mimi huanga natamani kufika kwa hiyo boma. Hata kama mume wangu hajakuja, wangeniruhusu tu hata mimi mwenyewe tu niende tu, kama ni kupiga magoti chini Gidi naweza piga. Yani kulingana na vile ninakaa Gidi. Yani kusema kweli huyo mama alikuwa amenipenda na mimi nimempenda. Yani alikuwa amenipenda, lakini ni hiyo wivu tu ndio inaleta kini. Huyu mama yani nikikumbuka tena vitu zenye amewahi nifanyia Gidi. Yani sijui nifanye, sijui niseme nini. Akikataa kunisamehe sasa sijui juu hao watoto wangu wameitwa, niko na baba huyo mwenye ameongea, niko na mama huyo mwenye ameongea. Sasa wakiongea huko Gidi, wakinena maneno machafu machafu, maneno mabaya, si ati ni sisi wanatulaani, wanalaani hao watoto. Sasa kulingana na vile wanaongea watoto wanagonjeka Gidi.
Okay, Christine, ni mimi nakuelewa na pia nimeelewa upande wa wazazi eh? Na unajua wazazi ndio wakubwa. Kwa hivyo huwezi walazimisha. Kama wamesema wamesema. Ingekuwa hao ni wadogo wako, nao mimi ningewalazimisha waongee na wewe, lakini wao ndio wazee eh? Lakini kwa mengi zaidi nitakuwa napatia na jambo nafasi usikize vile wanakushauri eh?
Lakini kama vile mzee amesema, enda ongea na bwanako alafu aanzishe uhusiano tena vizuri, eh?
Sawa, nitafanya.
Na wewe pia uombe msamaha na usiwahi rudia mambo kama hayo, sawa?
Gidi, sitarudia.
Okay. Haya, namaliza patanisho. Mzee, Umesikia vile mwanadada amezungumza hapo kidogo?
Hello. Nimemsikia na huyo mzee nilikuwa nampenda kuliko hata wasichana wote wale wameolewa hapa kwangu.
Na ndio maana mzee, nataka wewe kama mzee wa busara, wewe pia urudi chini kidogo, utengeneze maneno kati ya mama mke wako na huyu mama msichana wa kijana wako.
Ni mambo kidogo sana ninaweza hiyo.
Kwa hivyo yeye arudi nyumbani, alete mzee, muongee na umalize hayo mengine, ni sawa?
Yote nakubali, lakini kabla yani ya yote.
Mzee, tumesikia unataka kijana wako akuja wa kwanza, kwa hivyo nataka tumalize, tusianze mambo mengine tena mzee. Ni sawa?
Ni sawa na waonyeshe dalili ya kutaka msamaha kwa kunisaidia, kwa kunitumia matumizi.
Oh, kukusaidia pia unataka wakusaidie, eh?
Wanisaidie kuonyesha dalili kwamba wanaomba msamaha.
Kwa hivyo Christine,
Nimesikia Gidi.
ambia mzee arushe M-Pesa mara moja kwa mzee, alafu mambo yaanze.
Gidi, tafadhali Gidi, Gidi. Ebu hata sijui ningeongea na mzee kidogo. Aki mzee, mimi napenda baba yangu.
Hakuna.
Aki ningeongea na baba kidogo, hata kama ni kesho mimi naweza kuja tu nimletee vitu haki.
Atuma kitu kwanza, alafu hayo mengine mtaanza kuzungumza mambo ikiendelea. Sawa?
Hata
Time imeenda, namaliza patanisho jamani. Dakika 20 imeenda jamani. Wacha nimalize.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa, nitashukuru.
Haya, asanteni sana mzee, asante sana Anyango, Christine pia asante sana, pamoja pia na Mama Damaris, eh?
Namkaribisha msichana wangu lakini kwa masharti ndogo ndogo hayo.
Oh, Anyango, wewe fanya, mzee anataka kitu, kwa hivyo fanyeni mambo. Acha anakaribisha msichana wake, lakini kwa masharti ndogo ndogo hayo ambayo ni M-Pesa mara moja na kesi inaisha.
Kwa masharti, yes. MC wazito katika pwani ya rege.
Seremala kama wenu wa kuunda viti.
Manze, undia mtu kiti na mbao yenye.